Na mtazamaji wa Uhondo TV, ni wakati ambao tunakutana kwenye Uhondo Magazetini, wakati ambao tunakwenda kutazama vichwa vya habari vya magazeti vimesema nini siku ya leo tarehe 29 Mei 2020, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Lakini kabla ya yote nikwambie tu hakikisha kwanza unacheza Betika ili kujinyakulia mkwanja mrefu zaidi. Na leo saa 3:30 kuna mechi ambayo itakwenda kuchezwa kule Bundesliga. Lakini jinsi ya kucheza Betika, kuingia uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa, kampuni namba 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Pia unaweza kucheza Betika kupitia tovuti ya www.betika.co.tz ili uweze kuvuna mkwanja kiurahisi zaidi. Mambo ndivyo yanavyokuwa kupitia Betika. Mechi zipo, mzigo upo, cheza ili uweze kuvuna mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Ndivyo inavyokuwa. Mimi jina langu naitwa Emmanuel Chazi, nikiwa na mwenzangu Fadhili Komba. Tunakukaribisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti kupitia Uhondo Magazetini hapa hapa Uhondo TV. Bwana, uko fresh?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko fresh pia, na unajua tumekutana kuweza kuyasongesha yale ambayo tunatakiwa kuyasongesha kupitia Uhondo Magazetini hapa.
Naam. Lakini kubwa zaidi ningependa kuwafahamisha watazamaji wa Uhondo TV kitu ambacho kilikuwa kimetokea jana bungeni. Mbunge wa Kahama mjini ambaye anaitwa Jumanne Kibera Kishimba, kutokana na tatizo la wizi, unajua watu sasa hivi wanakuwa wanaiba sana. Na anasema kwamba mtu unaweza ukapata kazi ukawa kwanza nyumbani umefunzwa uaminifu, unakuwa na tabia nzuri, lakini unafika sehemu unakuwa na tabia ya wizi wizi, tabia ambayo sio nzuri. Na yeye alikuwa anazungumzia masuala ya wizi, kuwe kuna chuo pia cha kufundisha mambo ya kukabiliana na wezi. Mheshimiwa Kishimba aliyasema hayo bungeni, twende tukamsikilize jinsi gani ambavyo aliweza kuzungumza.
Kwa nini serikali haifikirii sasa kuanzisha chuo cha wizi? Maana yangu Mheshimiwa Naibu Spika, anapochaguliwa mtu kwa sifa ya uaminifu kwenda kupambana na wezi, anaenda kupambana nao namna gani? Afadhali apite kwenye chuo hicho kwa miezi 3 ajue brain ya wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanafundishwa bunduki lakini hawajawahi kuwa majambazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wanafundishwa mpaka mabomu, hawajawahi kusikia wameteka. Lakini hawa vijana wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawamalizia gerezani. Hali ya wizi ni mbaya sana. Hata sisi kwenye taasisi binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya wizi ni mbaya sana. Tungeomba sana, najua ni suala gumu sana na ni geni, lakini tutafanya namna gani? Mtu hajui wizi, na faili la ajira linataka uwe mwaminifu, mwadilifu. Unaenda kupambana, unatoka Mzumbe, Mheshimiwa Naibu Spika, University, unaenda kupewa National Housing, lile dude kubwa kama lile, hujui chochote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na CAG, mnaweza mkatafuta jina lingine kama kulitamka jina kwamba ni chuo cha wizi, mnaweza mkafikiria jina lingine, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja ya msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika.
Huyo ni Mheshimiwa Kishimba, mbunge wa Kahama mjini, kama ambavyo ameweza kuzungumza bungeni hapo jana. Ni mbunge ambaye huwa akiingia bungeni na akipewa nafasi ya kuzungumza, anazungumza vitu tofauti na wengine ambavyo anakuwa anazungumza. Lakini unaweza ukafikiria kwa haraka haraka pengine ni vitu ambavyo kidogo si chanya, lakini ukikaa ukafikiria unaweza ukasema vitu hivi ni vitu chanya.
Naam, kwamba yeye amesema kwamba hata miezi 3 tu mtu ambaye akasomee kuijua akili ya wezi, kwa sababu amesema kwamba watu wanakuwa waaminifu lakini baadaye wanakuwa sio waaminifu tena, wanakuwa wezi. Sasa kwa nini serikali isianzishe chuo cha wezi ili mtu ambaye anaenda kusoma pale ajue jinsi gani ya kuweza kukabiliana na wezi?
Na mtazamaji wa Uhondo TV, twende tukatazame vichwa vya habari vya magazeti leo vinasema nini.
Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru lenye limeandika marufuku malimao na tangawizi shuleni, Jafo atoa maagizo mazito TARURA, wananchi walala juu ya miti wakihofia tembo, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Maofisa wa TRA mahakamani kwa rushwa, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa limeandika vyuo sekondari za banwa upigaji kupitia COVID-19, Ndalichako kufutia usajili watakaotoza ada, michango iliyolipwa apigwa stop, malimao tangawizi ataka mwongozo wa serikali ufuatwe, habari ukurasa wa 4. Malaria yazidi kupungua nchini, mwanamke adaiwa kuua mwanaye amzika kwa siri. NHC yapongeza taasisi zote zilizotii agizo la serikali. Wamachinga sasa rasmi kupata huduma za NHIF. NEMC yapongezwa kwa kikosi kazi cha saa 24. Habari katika gazeti la Majira. Wafungwa vifungo vya nje wafanye kazi zinazoonekana na wadau kado. Habari katika ukurasa wa 11. TAKUKURU ya mburuza daktari kotini kwa madai ya rushwa. Habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika ada mpya marufuku, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Kilio cha wabunge kwa madiwani chasikika, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Waitara akutana na sekeseke la wananchi, imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa 2.
Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mwongozo korona wanafunzi wanavyuo, Wizara ya Afya yatoa mambo manne muhimu ya kuzingatiwa. Katika ukurasa wa pili utapata undani wa taarifa hiyo. Ndalichako azuia wanafunzi kwenda na limao tangawizi. Habari katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mama mbaroni madai ya kuua mwanae na kumzika. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mapya mchungaji anadaiwa kumpa mimba mwanafunzi. Habari utapata katika gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa chini kuna habari ya michezo, Msola aipeleka Yanga Hispania. Katika ukurasa wa 24 utapata undani wa taarifa hiyo.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali sasa yatoa mwongozo udhibiti corona vyuo shuleni, yapiga marufuku limao tangawizi malipo ya ziada. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JK awataka UDSM warejee bila hofu, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo. Dr. Abbas tuko vizuri licha ya corona, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na gazeti la Mwananchi Tanzania, serikali yatoa mwongozo wa korona kwa vyuo shule, yataka kuwepo nafasi ya kutosha baina ya wanafunzi bwenini darasani, yatishia kuzifuta shule binafsi zitakazolipisha ada za ziada. Waitara ashambuliwa na wananchi. Habari katika ukurasa wa pili. Wadau wataka elimu ya awali ipangiwe bajeti. Jinsi Mwananchi ilivyoanzishwa na kuwa kinara. Mama mwenye dalili za korona afanye haya anyonyeshapo. Wakili afariki akiacha ujumbe niombeeni kifo chema. Habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini mawaidha ya Ijumaa Ramadhani imekwisha, Mungu yupo tumuogope na kumwabudu. Ni unakumbushwa kufanya hivyo kupitia ukurasa wa 8 mawaidha hayo ya Kiislamu, ikiwa leo ni Ijumaa. Lakini uchaguzi mkuu 2020 toleo lake hili mwendelezo, vigogo waibuka wengine wabwagwa uchaguzi mkuu mwaka 1995. Habari katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Mwananchi.
Kunako gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu yenyewe limeandika tume ya uchaguzi ya anza figisu, yadaiwa kuvisainisha vyama vya siasa kanuni za maadili ya uchaguzi mkuu kibabe, Chadema wacharuka, serikali yapiga stop malimao tangawizi shuleni, waziri Profesa Ndalichako atoa mwongozo, azionya shule zinazodai ada. Habari hii ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Hatima ya Zitto Kabwe kutolewa leo, ukurasa wa 3 imeandika hivi mtumishi wa TFS matatani kwa ufisadi, ukurasa wa 4 imeandika hivi Dr. Mpango afichua siri kodi ya zuio, ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi. Sababu waziri wa JPM kunusurika kichapo, mwanamke ashikiliwa kwa mauaji ya kichanga, daktari aburutwa kotini kwa tuhuma za rushwa, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Yanga La Liga deal done, imeandika hivi Yanga La Liga deal done, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Tafiti za haki elimu zaibua vihio, imeandika hivi pia katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu.
Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kumekucha, Steven ahesabiwa siku Simba, chanzo cha tajwa kujadiliwa leo, amtimua ajibu na mabegi yake, Yondani awasha moto Jangwani, madhara ya kupiga tizi na barakoa, Kagere amtikisa striker Yanga Sports Club, asimulia mkasa wa safari yake. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Game on, moto wa England upya.
Habari katika gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika hivi. Lakini leo kuna mechi za Bundesliga zitachezwa. Freiburg watacheza na Leverkusen, mchezo mmoja tu saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti imeandika mwaka wao Liverpool yazidi kupaa, Man City Chelsea zapigwa kikumbo. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo hatuna la ziada kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya pa leo Ijumaa ya tarehe 29 Mei 2020. Na vichwa vingi vya habari vya magazeti, habari kubwa leo vimeandika kuhusiana na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Joyce Ndalichako kutokana na agizo ambalo amelitoa. Unajua hapa nyuma kulikuwa kushaanza kutolewa maagizo kutoka kwa wakuu wa mashule lakini pia wakuu wa vyuo kwamba wanafunzi waende na vitu hivi, malimao manini, lakini Wizara ya Elimu jana imeweza kusema kwamba Wizara ya Afya haijaelekeza watu kufanya hivyo.
Naam. Nimeona pia magazeti mengi yameandika kuhusiana na Profesa Ndalichako kutoa marufuku malimao na tangawizi mashuleni. Tunabidi tufuate maelekezo kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ikiwa chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sasa wenyewe wakitoa mwongozo, wenyewe wakitoa mbinu jinsi gani ya kukabiliana na ugonjwa wa corona, sisi inabidi tuufuate ule utaratibu ambao wao wameutoa. Sasa ndio maana Profesa Ndalichako ameamua kusitisha, ameamua kuwastopisha, japo wenyewe ambao wanamiliki mashule. Na niliona pia kuna baadhi ya watu ambao wametoa miongozo yao, baadhi ya vyuo nimeona wametoa miongozo yao kwamba waende na tangawizi, malimao. Sasa unaweza kaenda na malimao alafu umejaza begi zima, kufika kule huwa anaharibika nayo. Naam.
Hata swala la spirit hizi sanitizer ambazo zinakuwa zimetiwa spirit, aliweza kusema kwamba inaweza ikafanya hata kusababisha milipuko, kwa sababu ile ina rahisi kuweza kushika moto.
Naam.
Kwa hiyo vitu vingine naweza kusema kwamba ifike mahali sasa, unajua ni sawa wao hawa viongozi wa mavyuo walisema kwamba wanaomiliki vyuo sawa, wanaweza kuwa na maamuzi juu ya wanafunzi wao, lakini ni vyema zaidi kusikiliza wizara husika na sehemu husika wanasema nini, kwa sababu ilikuwa ishaanza kutolewa matamko tayari ambayo kabla kumbe hata Wizara ya Elimu haijaweza kutoa tamko lolote hilo, wala Wizara ya Afya kusema chochote.
Naam, naam.
Kwa naweza kusema kwamba ni njia zingine ambazo kidogo inakuwa si sahihi. Ndivyo ambavyo tumehitimisha kwenye kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti kupitia Uhondo Magazetini. Tukutane tena kesho kwa wakati mwingine tukiwa na afya njema na akili njema kabisa kwa ajili ya kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo tunakupitisha kila siku. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, sambamba na mwenzangu hapa Fadhili Komba. Tutembelee kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Facebook Uhondo Online TV, lakini pia Twitter at Uhondo TV, Facebook na Instagram vivyo hivyo at Uhondo TV.